Asante Yesu kwa kunichagua niwe mtoto wako daima, niwe katika ufalme wako. Asante, oh, asante.
Maandiko yanasema pia kwamba tunatakiwa, tulisoma jana, tunatakiwa tulitunze ili vazi. Tumeshaona linachafuka kwa dhambi. Nini kinachochafua? Kinachafuka kwa dhambi, mawazo mabaya na uovu ambao uko ndani. Unaona? Sasa maandiko yanatutaka tulitunze. Na tunalitunza vipi sasa ili lisichafuke? Maanake kwa nini tulitunze? Tulitunze ili lisichafuliwe na hii dhambi. Sasa tunakuja tunajiuliza, tunalitunza vipi ili lisichafuke? Ni dhambi iko ndani yetu na matendo maovu yako ndani yetu. Sasa tunafanyaje ili kuhakikisha kwamba halichafuki pamoja na kwamba hivi vitu viko ndani yetu? Jambo la kwanza, andika: jitahidi kutokugusa vitu vichafu ili uzidi kuwa safi. Jitahidi kutokugusa vitu vichafu ili uzidi kuwa safi. Tusome maandiko. Tito sura ya 2. Alafu mmoja nifungulie Methali 8:13. Tito sura ya 2 mstari ule wa 14, maandiko yanasema hivi. Nianzie mstari wa 13. Anasema, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu atukomboe na maasi yote na kujisafishia. Naomba nirudie. Anasema tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia. Hebu sema, na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Hebu sema, walio na juhudi katika matendo mema. Sikiliza nikwambie, maandiko yanatutaka tuwe na juhudi katika kutenda mema. Na nimesema leo hii unalitunza vazi lako ili lisichafuliwe na dhambi, ili lisichafuke na dhambi, kwa kujitahidi kutokugusa kilicho kichafu. Na moja ya jitihada ni kujitahidi kutenda yaliyo mema. Yesu Kristo, maandiko haya yanasema kwamba Yesu Kristo anajisafishia watu. Hawa watu ni wale wenye sifa ya kujitahidi kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatakiwa kujitahidi kutenda mema, kutokugusa maana yake ni kujitahidi. Kumbuka dhambi iko ndani. Pasipo wewe kujitahidi kutafuta kutenda mema kuanzia ndani yako, sikiza nikwambie, hutaweza kulitunza hilo vazi na usilichafue. Umeelewa? Kwa maana hiyo unatakiwa ujitahidi kutenda yaliyo mema ili uwe safi. Sikiza nikwambie, matendo mema hayakupeleki, au nisemeje, matendo mema hayakufanyi wewe uhesabiwe kuwa mwenye haki mbele za Mungu. Naomba nikuchanganye kidogo. Matendo mema hayakufanyi uhesabiwe haki mbele za Mungu, au hayakufanyi uonekane mwenye haki mbele za Mungu. Maana ya kuonekana mwenye haki maana yake ni kwamba unastahili mbele za Mungu. Maandiko yanasema kwamba tutende matendo mema kwa sababu ya manufaa yetu sisi. Umeelewa? Tunaenda tunaonekana wenye haki mbele za Mungu, au tunahesabiwa haki mbele za Mungu kwa neema, yaani kwa mapenzi yake Mungu, kwa yeye mwenyewe kutaka. Lakini matendo mema yanakufanya uutunze wokovu wako, kwa sababu usipofanya matendo Chafulia lile vazi lako na kukusababisha wewe kukuondolea ile imani yako ya kumwamini Yesu Kristo. Na ndio maana Mungu anakutaka utende matendo mema ili milango iwe imefunga, giza lisiingie na kukutoa kwenye imani, lakini sio kukufanya uonekane mwenye haki mbele za Mungu. Kwa sababu kama matendo mema yangekuwa inakufanya kuonekana wenye haki mbele za Mungu, basi Yesu Kristo asingekuja kufa msalabani, kwa sababu tayari tulikuwa tumeshatenda dhambi, na baada ya kutenda dhambi na wote tulifanyika wenye dhambi. Baada ya Adamu kutenda dhambi, wote tulifanyika wenye dhambi, na kama tulifanyika wenye dhambi tulikuwa hatuna matendo yaliyo mema. Lakini Yesu Kristo alikuja hivyo hivyo kwa mapenzi yake yeye mwenyewe, alitaka yeye mwenyewe kuja na kutuchukua kama jinsi tulivyo, tukiwa na matendo yetu machafu hivyo hivyo, akatuhesabia haki ya kuwa wana wa Mungu, akatuhesabia haki ya kutusamehe dhambi zetu zote na kutokuzikumbuka. Ila matendo mema yanakusaidia wewe kutunza imani yako, kuilinda imani yako. Kwa sababu gani? Matendo mabaya yanamfungulia giza, yanafungulia shetani mlango kuingia kwenye maisha yako na kunyang'anya imani yako na kuiondoa imani yako na kuifanya hiyo imani ulionayo ya Yesu Kristo kuwa imani kengeufu. Imani ikishakuwa kengeufu, wewe sio wa Kristo tena, unageuka kuwa mwana wa uasi. Mmenielewa? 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 Kwa hiyo basi, ili leo hii vazi lako lisichafuliwe, vazi lako la wokovu ambalo siku ile Yesu Kristo alikuvisha, baada ya kusema Yesu Kristo, mimi nasalenda kwako na kuja kwako, ninakutambua kwamba wewe ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Vazi hilo alilokuvika, ili uweze kulilinda, unatakiwa ujitahidi kutenda mema, kwa sababu huko mbele tutaona kwamba ni kwa sababu gani ili ujitahidi kutenda mema. Umeelewa? Maanake kujitahidi ni kutaka. Huwezi wewe kutenda mema ukiwa peke yako, kwa sababu dhambi inakaa ndani. Lakini jitahidi, yani taka, nia, nuia kutenda yaliyo mema. Katika ile kunia na kunuia, katika ile hali ya kutaka kujitahidi wewe kutenda mema, ndipo Yesu Kristo anakutakasa, ndipo Yesu Kristo anakusafisha. Umeelewa? Tumesoma anasema kwamba anajisafishia watu, lakini watu hao wenye sifa gani? Ni wale wanaotaka, wanaojitahidi kutenda mema, wanaonuia kutenda mema kutoka ndani.
Neno la Mungu linasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia na kichukia.
Aha, hebu sema kumcha Bwana. Hebu rudia hicho kisentensi.
Kumcha Bwana ni kuchukia uovu.
Kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Hapo hapo. Naomba unifungulie 22, Ufunuo 22. Tutaendelea. Anasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Na huku amesema kwamba kujitahidi kutenda mema. Maana yake ni kwamba ili leo hii uwe na uwezo wa kujitahidi kutenda mema, inatakiwa ujikite zaidi katika kumcha Bwana. Umenielewa? Ukimcha Bwana hutaweza kutenda uovu. Ukimcha Bwana hutaweza kufanya dhambi ya aina yoyote, kwa sababu Mungu amekukataza usifanye. Umenielewa? Manake dhambi inakuja wapi? Ndio hapa sasa tunakuja, kuna tofauti kati ya dhambi na uovu. Dhambi ni kuanguka kutoka katika mikono ya Mungu. Dhambi ni uasi. Na uasi si mnajua maana yake? Maana yake najua ninyi wote hapa mnasoma shule, si ndivyo? Uasi maana yake ni kupindua, unaasi. Mlikuwa watu wawili mliokubaliana vitu viwili, mlionia kitu kimoja, kufanya kitu kimoja. Alafu ghafla mwenzako anakugeuka, anaanza kufanya vitu vingine, anaanza kupindua wewe. Kwa hiyo huyu anayekugeuka anaanza kutafuta kupigana na wewe, anaitwa mwasi. Si mnasikiaga sijui majeshi ya uasi, majeshi ya uasi, sijui majeshi ya waasi, sijui katika nchi nyingine ndio ambayo yanafanya vita na serikali, si ndivyo? Alafu kitu kingine, mwasi mzuri, mfano mzuri kabisa wa mwasi ni shetani mwenyewe. Shetani alikuwa huko mwanzo na Mungu, Kiasi ya ukisoma maandiko yanasema kwamba jinsi alivyokuwa ameumbwa yule shetani, alikuwa ameumbwa ni malaika ambaye akitembea analia mziki tu. Umeelewa? Alikuwa analia mziki tu. Lakini yeye akapandwa kiburi. Alipopandwa kiburi akatafuta kuanza kufanana na Mungu, akaanza kupanga plani ya kutaka kumpindua Mungu. Ule ni uasi. Na hiyo ndio dhambi. Kwa sababu maandiko yanasema dhambi ni uasi. Umeelewa? Leo hii wewe ukiacha kumwamini Yesu Kristo, ukaanza kugeukia waganga wa kienyeji, ukaanza kuabudu miungu mingine, hiyo ni dhambi, maana huo ni uasi. Umeelewa? Lakini uovu au kosa, uovu au kosa, maana yake ni nini? Wewe mwana wa Mungu uko katika ufalme wa Mungu. Yesu Kristo amekwambia usizini, lakini wewe ukakaidi, ukazini. Hilo ni kosa na huo ni uovu. Ndio maana katika ile Mathayo nafikiri anazungumzia kwamba si wote watakaoniita Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wa Mungu. Unaona, akasema kwamba watasema kwamba hatukutoa pepo kwa jina lako, tulitoa unabii kwa jina lako, lakini atawaambia tokeni nyinyi hapa mtendao maovu. Kwa sababu gani nyinyi ni mtendao maovu? Kwa sababu hamkuyatenda mapenzi ya Baba yangu. Maanake ni kwamba walifanya kutoa pepo, walitoa pepo kweli kwa jina lake, walitoa unabii kweli kabisa kwa jina lake, na unabii ukatimia na mapepo yakatoka kwa jina lake. Lakini tatizo lao kubwa, kile walichokuwa wanakifanya sicho ambacho Mungu aliwaambia wafanye. Kwa hiyo walifanya kinyume na yale ambayo Mungu aliwaambia wafanye. Umeelewa? Ndio maana Yesu akawaita waovu na wakahukumiwa kwenda wapi? Jehanamu. Umeelewa? Maana yake sasa amesema usiibe, wewe unaiba. Na nini? Uovu ni kosa. Umeelewa? Amekwambia usizini, unaenda kuzini. Amesema usiseme uongo, unasema uongo. Hivyo ni vitu ambavyo vinachafua. Sasa ukimcha Mungu hutaweza kumkosea. Ukimcha Mungu utafanya sawasawa na jinsi alivyokuambia. Kwa maana hiyo, ili uweze leo hii kulitunza vazi lako libaki kuwa jeupe kama jinsi ambavyo ulivalishwa, unatakiwa uuchukie uovu, ujitahidi kutenda yaliyo mema kwa kumcha Mungu katika maisha yako. Umeelewa? Ukimcha Mungu uwe na uhakika hautagusa uchafu, kwa sababu kumbuka pointi yetu ya kwanza, usiguse kichafu. Ukimcha Mungu hutagusa uchafu. Ukijitahidi kutenda mema hutagusa uchafu. Umeelewa? Uchafu ambao utachafua vazi lako. Na tuliona siku ya jana kwamba Yesu Kristo anaambatana na wale wenye mavazi meupe yaliyo safi, anaambatana na wale wasiotia uchafu mavazi yao. Maanake ni kwamba usipojitahidi kutenda mema utajikuta kwamba uko mbali na Yesu Kristo, hautaambatana na Yesu Kristo kwa sababu vazi lako ni chafu. Umeelewa? Umeelewa pia? Hebu tusome huo Ufunuo 22. Maana yake wako watu ambao wanapenda maovu. Mstari wa 14 mpaka 15.
Ufunuo 22 mstari wa 14 mpaka 15 nasema, heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduao sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya.
Anasema na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Maanake hii inatuambia nini? Kumbe kuna watu ambao wanapenda kufanya maovu. Umeelewa? Wanapenda kufanya maovu. Anasema katika huo mstari wa 15, anasema huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Wako watu ambao ndani ya moyo anapenda kabisa kufanya kitu ambacho kinachafua vazi lake. Wapo. Kumbukeni ni kwamba wale watu katika andiko letu la kusimamia la Mathayo kwamba wale watu waliitwa wote, wema na wabaya, lakini wengine walikuwa na vazi la harusi, ila isipokuwa yule mtu mmoja. Maanake katika ufalme wa Mungu tunaitwa wote, lakini Lakini sasa wewe leo hii ili uweze kulitunza vazi lako, unatakiwa usiwe mtu wa kupenda uovu. Unatakiwa uwe ni mtu mwenye kupenda kujitahidi kutenda mema, kwa sababu uwe na uhakika ukikaa katika wokovu, umejificha katika wokovu, lakini huko ndani wewe unapenda kutenda yaliyo mabaya. Yesu Kristo akikutizama miongoni mwa watoto wake anakuona huna vazi la harusi, kwa sababu vazi lako limechafuka kiasi cha kwamba halijulikani ni jeupe, la njano, la maziwa, yani halijulikani. Mpaka yeye mwenyewe Yesu Kristo analiona hilo silo vazi la harusi. Umeelewa? Na tumeona kabisa anasema kwamba atawaambia watumwa wake kwamba mkamateni huyu mtume huko ambapo kuna kusaga na kulia, kuna kusaga meno na kulia. Maanake ni kwamba ukiwa umejificha katika wokovu, ukalifanya kama vile ni chaka lako au ni pango lako la kujificha au ni mahali pako pa kujificha, uwe na uhakika ipo siku Yesu Kristo atakuumbua, atawaambia watumwa wake, mkamateni huyo. Na siku atakapokuja, kwa sababu anasema kwamba hivi hamjui siku wala saa. Umeelewa? Anasema nitakuja kama mwivi. Siku anaweza akaja, inawezekana hata saa hizi kumbe yuko karibu, unashangaa tu tuko hapa amefika, lakini wewe hujaliweka vazi lako safi kwa sababu unapenda kufanya uovu. Wewe niambie, utafanyaje? Atawatuma malaika zake, watakukamata, watakutupa kwenye ziwa la moto. Umeelewa? Kwa maana hiyo basi, ili vazi lako liwe safi, jitahidi sana, jitahidi sana kutenda yaliyo mema kwa kumcha Mungu. Umeelewa? Ukimcha Mungu, hata vile vilivyoko ndani, dhambi iliyoko ndani itakufa, haitakuweko. Tukipataga siku nyingine, nikipata nafasi nitakuja kukufundisha kumcha Mungu ni tunamchaje Mungu na kumcha Mungu ni nini. Mmenielewa? Hebu tuangalie Wathesalonike 4 mstari ule wa 7, alafu nifungulie na Rumi 6. Rumi 6. Wathesalonike wa kwanza mstari sura ya 4 mstari ule wa 7. Maandiko yanasema hivi: maana Mungu hakutuitia uchafu. Hebu sema hakutuitia uchafu. Sema Mungu hakutuitia uchafu, bali tuwe katika utakaso. Sikiliza nikwambie, Mungu hakutuitia katika uchafu. Wito wetu tulioitwa na Mungu, manake sikia anasema kwamba watu hawaendi kwake isipokuwa wamevutwa na yeye. Manake ni kwamba wewe hujaokoka kwa sababu wewe umependa, na nilizungumza jana, sio kwa sababu wewe umependa, bali ni Yesu Kristo amekuvuta kwake, ni yeye amekuvuta. Maana yake anasema kwamba alikuita, alipokuita akakuhesabia haki. Unaona, maana yake hakukuita wewe, hakukuitia uchafu, bali alikuitia usafi. Maana yake ni kwamba wito tulioitiwa na Yesu Kristo, wito wa kuingia katika ufalme wake, sio wito wa uchafu. Kwa hiyo wito wetu unatutaka tukae safi. Umeelewa? Wito wetu unatutaka tufanye nini? Tufanye nini? Siwasikii, tufanye nini? Aha, tuwe safi. Hakikisha vazi lako linakuwa safi. Linapokuwa chafu, Yesu Kristo huwezi kuambatana naye, na anasema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Kwa hiyo uwe na uhakika, vazi lako linapokuwa chafu hawezi kukaa ndani yako na wewe huwezi kukaa ndani yake. Na anasema msipokaa ndani yangu ninyi hamwezi kitu chochote. Kwa maana hiyo uwe na uhakika kabisa, usipokaa ndani yake wewe huwezi kitu chochote. Na niamini, ni kweli kabisa huwezi kitu chochote, huwezi. Kwa hiyo ili uweze kuambatana na Yesu Kristo, muwe pamoja na yeye na jina lako liendelee kuwepo katika kitabu cha uzima, uhakikishe kwamba unauchukia uovu, Jitahidi kutokugusa uchafu. Maana yake kutokugusa uchafu kwa peke yako huwezi, isipokuwa tu umeukontrol moyo wako na kwa kujitahidi kutenda mema na kuuchukia uovu katika kumcha Mungu. Mmenisikia? Mmenisikia wana wa Mungu? Hebu tusome hiyo Rumi. Usichoke, naelekea mwishoni kwenye pointi za mwisho. Rumi 6 mstari wa kwanza na wa pili, nisomee.
Rumi 6 mstari wa kwanza. Neno linasema hivi: tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha! Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi?
Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Kama nilivyosema, hatukuitwa ili tuishi katika uchafu. Maanake ni kwamba sisi ambao tumekufa pamoja na Kristo tuliifia dhambi. Maanake anaposema kwamba tuliifia dhambi, unaweza ukajiuliza tuliifiaje? Sikiliza nikwambie, Yesu Kristo maandiko yanasema kwamba alipofufuka alifufuka pamoja na sisi. Umeelewa? Maanake ni kwamba Yesu Kristo alipokuwa akifa, akifia dhambi, alikuwa pamoja na sisi. Umeelewa? Ili tunapofufuka pamoja naye tuwe kiumbe kipya tusiokuwa na dhambi. Maanake nyingine sasa, sisi tulioifia dhambi, yaani watu ambao tumemwamini Yesu Kristo, tulioitwa kwenye ufalme wa Mungu ili tuwe wana wa ufalme wa pendo lake, tunatakiwa tusiishi katika dhambi, kwa sababu dhambi inachafua mavazi yetu meupe tuliyovikwa na Yesu Kristo. Baada ya kusema Yesu Kristo, nimekupokea wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, baada ya kuhesabiwa haki na Yesu Kristo, haki ya kuwa mwana wa Mungu, haki ya kusamehewa dhambi zako. Umeelewa? Hautaki kuishi kwenye dhambi. Dhambi inachafua. Dhambi inafanya nini? Dhambi inachafua. Na vazi lako ili lisichafuke, libaki kuwa jeupe, jifunze kuishi maisha ya kitakatifu. Na maisha ya kitakatifu ni maisha ya kumcha Mungu, ni maisha ya kujitahidi kutokutenda dhambi. Umeelewa? Lakini hebu tusome, au utaenda kusoma nyumbani. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 9. Maandiko yanasema kwamba aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Wewe kama, hebu wangapi hapa ni wana wa Mungu? Ni wote, si ndivyo? Basi nikwambie, wana wa Mungu hawatendi dhambi. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu Baba yetu wa mbinguni hatendi dhambi. Kwa hiyo kilichozaliwa na Roho ni roho. Maanake kama kitu ambacho unatakiwa ujiepushe nacho sana ni ishu ya kutenda dhambi. Maanake ukishatenda dhambi tu lazima kuna viulizo, huyu ni mwana wa Mungu au la? Na ukishatenda dhambi ukaanza kuishi maisha ya kidhambi dhambi, maisha ambayo si ya kitakatifu, automatiki wewe unakuwa unajivua lile vazi, unalifanya linakuwa halikuhusu, kwa sababu katika dhambi unageuka kuwa mwana wa uasi. Wana wa uasi ndio ambao wanatenda dhambi. Umeelewa vyema? Wana wa uasi ndio ambao wanatenda dhambi. Manake wewe ukiwa unasema ni mwana wa Mungu alafu bado unatenda dhambi, uwe na uhakika kabisa kwamba ulichafui tu lile vazi, bali unalivua wewe mwenyewe na unaliweka kando, linaonekana kwamba lile vazi halikuhusu tena. Umeelewa? Umeelewa vyema? Hatutakiwi tuishi katika dhambi. Hebu tusome. Nitaka nikuachie na hili ukalisome nyumbani, lakini naomba tulisome tu hapa. Timotheo wa pili. Timotheo wa pili. Timotheo wa pili. Sura ya pili mstari wa 22. Sura ya pili mstari wa 22. Maandiko yanasema hivi: lakini zikimbieni tamaa za ujanani. Hebu sema tamaa za ujanani. Alafu hebu sema mimi ni kijana. Kwa hiyo sema, kwa hiyo hili neno linanihusu kwa sababu Anasema hivi, basi lakini zikimbieni tamaa za ujanani, ukafuate haki na amani na upendo na amani pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi. Hebu sema kwa moyo safi. Maandiko yanatutaka tukimbie tamaa za ujanani. Ni neno la Mungu hili. Yesu Kristo anajua kabisa kwamba katika maisha ya ujana ziko tamaa nyingi sana. Ziko tamaa nyingi sana, tamaa ambazo zinapelekea lile vazi ambalo umevishwa na Yesu Kristo, lile vazi jeupe, vazi la ufalme wa Mungu kuchafuka. Lakini ili hizo tamaa zisikuchafue, hizo tamaa zisiharibu vazi lako, unatakiwa uzikimbie. Hebu sema nizikimbie. Sema nizikimbie. Zikimbieni kweli kweli. Ziko nyingi mno, sio uzinzi tu na kunywa pombe, ziko nyingi. Wasome ile Wagalatia ngapi, wengi watu tunaijua sana. Na pia soma Biblia tu utakuta ziko nyingi. Unatakiwa uzikimbie. Kumbuka na pointi yetu inasema kwamba hivi, jitahidi usiguse uchafu ili usije ukachafua vazi lako. Na moja ya kujitahidi, moja ya jitihada ni kukimbia. Umeelewa? Ni kukimbia. Usiseme kwamba hivi, mimi nimeokoka bwana, siwezi fanya hivyo, alafu ukimbie huko hapo hapo. Sikiliza, Mungu alimkimbiza Yesu Kristo pale Herode alipotaka kumuua. Umeelewa? Unajua kwa sababu gani? Alikuwa bado mdogo. Kwa hiyo lazima alitakiwa kwanza apiganiwe kwanza. Umeelewa? Umeelewa? Kwa maana hiyo sisi vijana wengi wetu bado wachanga kiroho, ni watoto kiroho. Umeelewa? Kwa maana hiyo ni lazima vitu vingine tukimbie. Kuna vitu vingine vinakimbiwa. Umeelewa? Usiniambie kwamba hivi unakutana na jeshi. Tuna uwezo, si ndivyo? Mungu ametupa ndani mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Ametupa nguvu itendayo mambo ya ajabu mno kuliko tunayoomba, si ndivyo? Sasa unakutana na jeshi labda la wachawi barabarani, labda unatoka chuo usiku kujisomea, ghafla unakutana nao. No, unaanza kusema hawa hawamjui Mungu wangu, unaanza kupigana. Sikiliza, Roho Mtakatifu akikuruhusu pigana, pigana. Lakini Roho Mtakatifu akikwambia kimbia, usiseme kwamba hivi huyu ni shetani anasema kichwani mwangu, kimbia. Kwa sababu ziko falme na mamlaka, unaona, ziko sultani. Hizi ni vita ambavyo ni vikubwa. Imani yako kuna lenki yake ya vita ambayo unatakiwa upigane. Umeelewa? Jinsi unavyokuwa imani, yani imani, na ndivyo jinsi vita yako inavyokuwa. Unaweza ukapambana na vita ambayo iko hapa, alafu wewe uko hapa. Watakumaliza. Umeelewa? Watakumaliza. Ni neema ya Mungu tu. Ukisikia ndani ya nafsi yako unaambiwa kimbia, kimbia. Umeelewa? Lakini ukiambiwa ndani ya nafsi yako kwamba pigana, nitakushindia, pigana tena kwa ujasiri wote, tena kwa mbwembwe zote. Umeelewa? Ndio maana Daudi alikuwa anamuuliza Mungu, niwapandie nisiwapandie? Mungu anamwambia wapandie, utashinda. Ndio anaenda kupigana vita. Umeelewa? Kwa hiyo ndio hivyo, vitu vingine kimbieni. Kama ameshasema mzikimbie tamaa za ujanani, jamani, usijidai kwamba hivi wewe ni una wokovu ulio mkubwa sana. Usijidai wewe ni wa kiroho sana. Kidada kinajipitisha pitisha. Maana wao kaka naomba unifundishe maandiko. Maana wao kaka naomba tuombe wote. Maana wao kaka nisubiri twende faraghani wote. Kimbia. Umeelewa? Fanyaje? Na mdada hivyo hivyo. Kimbia. Maana yake shetani ni mtundu. Na kama uko mchanga kiroho, uwe na uhakika utaanguka. Na ukishaanguka tu, vazi lako limetiwa doa. Umeelewa? Vazi limefanyaje? Maandiko yanasema ninyi vijana msiamshe mapenzi kabla ya wakati wake. Tulijifunza mwaka jana, sitaki kwenda huko sana. Sawa? Lakini sasa unaweza ukajitahidi sana, ukakimbia na kukimbia, ukajitahidi kwa kulilinda vazi lako lisiwe chafu, lakini inatokeaga saa nyingine ndio hivyo, kutokana na udogo, kutokana na vita kuwa kubwa kwako, Ukajikuta lile vazi limefanyaje? Limechafuka. Unaona, hebu tusome Mhubiri. Tusome Mhubiri 7 mstari wa 20. Mhubiri 7 mstari ule wa 20. Maandiko yanasema hivi: bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani ambaye afanya mema asifanye dhambi. Hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani ambaye anafanya mema asifanye dhambi. Maanake ni kwamba binadamu, sikiliza, binadamu hata siku ile Mungu ambapo alileta gharika kubwa akaiteketeza ile dunia ya kwanza, akaiteketeza yote, akambakiza tu Nuhu na wanyama wachache na vitu vichache. Lakini ile Nuhu alipotoka katika ile safina anaanza kuingia hivi, maji yamekauka, bado maandiko yanasema kwamba Mungu aliangalia ndani ya moyo wake, hapo akasema kwamba mwanadamu mimi sitamwangamiza tena na maji, maana yeye ndani ya moyo wake amejaa siku zote mambo ya uovu tu. Umeelewa? Maanake ni kwamba binadamu tunageuka tu vigeugeu muda wowote, saa yoyote. Ndio kama nilivyosema, unaweza ukajitahidi lakini usiweze. Vita ni vikubwa vikakutoa katika imani. Mitego ni mingi ya shetani, ukategeka, pengine kwa sababu ya uchanga wa kiroho au tu jinsi mtego ulivyokuwa umetegwa, hukuweza kuunasua, hukuweza kuukimbia, au katika harakati za kutaka kukimbia tayari ukawa umeshakunasa, huwezi tena kukimbia, huwezi tena kutoka, ukajikuta tayari umeshafanyaje? Umechafuka. Umeelewa? Sasa ukikutana na situation kama hii kwamba umelilinda vazi lako miaka 10, miaka 15, lakini ndani ya siku moja ukawa umelichafua likaingia doa, na vazi halitakiwi liingie doa, unafanyaje? Unafanyaje? Mungu ametutaka tusiyachafue mavazi yetu na tuwe safi kwa kujitahidi kutenda mema na kumcha yeye, ili tusitende uovu na kukimbia tamaa za ujana. Lakini vimetushinda, tumekamatika, unafanyaje? Tutajifunza kesho. Umeelewa? Maanake naona muda wangu umeenda. Tutajifunza kesho. Nataka tuingie kwenye maombi.
Mimi ni wako. Umenikomboa kati ya wengi ulimwenguni, Bwana, Bwana yangu. Mimi ni wako, ni wako, ni wako. Yesu, Baba yangu, Mungu wangu, mimi ni wako milele, mimi ni wako Yesu, yeah. Ni wako, ni wako, ni wako, ni wako. We Baba, we Baba, we Baba, we Baba. Asante Yesu kwa kunikomboa kwa damu yako, kwa kunisafisha. Asante.